الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أحسن الله إليكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, zifuateni sunna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tambueni kuwa mtakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum alhisab, na mtakwenda kuulizwa juu ya yale mliyoyafanya katika hii dunia, lakini kwayo vile vile mtakwenda kulipwa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ayuha almuslimuna ibadallah, fi hajjati alwadaa alisimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawapa waadhi masahaba zake, na miongoni mwa yale aliyowaambia alisema alayhi salatu wassalam, ayuha nnas isma'u minni ubayinu lakum fa inni la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha. Aliwaambia, enyi watu, nisikilizeni kwa makini, kuna mambo nataka kuwabainishia, huenda msikutane nami baada ya mwaka huu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakatega masikio yao, wakawa makini kumsikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akawanasihi, akawapa mawaidha, lakini miongoni mwa yale ambayo aliyasema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Tambueni kwamba mali zenu, damu zenu, heshima zenu ni haramu vitu hivi kuendewa bila ya haki. Ni vitu ambavyo vina heshima, kama heshima ya siku hii ya Arafa, kama heshima ya mwezi huu wa Dhulhijja, kama heshima ya mji huu wa Makkah al-Mukarrama. Hii ikawa ni i'lan kutoka kwenye kinywa kitukufu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya Waislamu kwamba waziheshimu Damu za Waislamu wenzao wasizimwage bighairi haq, waziheshimu mali za Waislamu wenzao wasizichukue bighairi haq, waziheshimu heshima za Waislamu wenzao. Muislamu asivunjiwe heshima bila ya sababu ya kisheria. Ndio maana Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma siku moja aliangalia Al-Ka'batul Musharrafa akaiambia, ewe Kaaba, ma a'dhamaki wa a'dhama hurmatik au a'dhama hurmataki, wewe ni nyumba ambayo una heshima sana. Walmu'minu a'dhamu hurmatan 'inda Allahi minki, lakini mu'min ana heshima zaidi mbele ya Allah subhana kushinda heshima yako wewe Al-Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an tukufu anatueleza kwamba kumuudhi Muislamu, kumvunjia heshima Muislamu, kumkera Muislamu ni dhambi kubwa yenye adhabu nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, na kwa hakika wale ambao wanawaudhi waumini wake kwa waume wamefanya dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamebeba dhulma kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni dhambi iliyo bayana. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amebainisha kwamba katika sababu za kupata laana za Allah subhanahu ni pamoja na kuwaudhi ibadallahi almu'minin. Faqala alayhi salatu wassalam, ittaqul la'inain. Qalu waman la'inani ya rasul Allah? Qal alladhi yatakhalla fi tariqi nnas au dhillihim. Yaepukeni mambo mawili ambayo ni sababu ya kupata laana za Allah subhanahu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waman la'inani ya Rasulullah, ni yapi hayo mawili ambayo ni sababu ya kupata laana za Allah subhanahu? Faqala alayhi salatu wassalam, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas au dhillihim, ni yule ambaye alijisaidia kwenye njia ambayo watu wanapita au chini ya kivuli ambacho watu wanakaa. Upande wa pili, sheria inazingatia kuwa kujiepusha na kuwakera Waislamu na watu kwa ujumla ni alama katika alama za imani, bali ni sababu katika sababu za kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Anasema alayhi salatu wassalam, iman ina matawi 70 na kitu. Tawi la juu ni kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, na tawi la chini zaidi ni kuondoa udhia ulioko barabarani. Thumma qala alayhi salatu wassalam, wal haya'u shu'batun min al-iman, na kuwa na haya ni tawi katika matawi ya imani. Qala alayhi salatu wassalam, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna, kuna mtu nimeonyeshwa na Allah subhana anatembea katika pepo, ananeemeka na neema zilizoko ndani ya pepo ya Allah subhana, fi shajaratin qata'aha kanat ala dhahri tariq, kwa sababu ya mti aliyoukata ulikuwa uko njiani unawakera wale ambao wanapita kwenye njia hiyo. Ayuha almuslimuna ibadallah, ikiwa hivi ndivyo tunachotakiwa kuelewa ni kwamba ni haramu Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzake katika damu yake, ni haramu Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzake katika mali yake, lakini vile vile ni haramu Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzake katika heshima yake. La kwanza alilolitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni heshima ya damu ya Muislamu. Hakika katika madhambi makubwa mbele ya Allah subhana, iraqatu dami muslimin bighairi haq, ni kuimwaga damu ya Muislamu pasi na haki. Qala alayhi salatu wassalam, la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatli rajulin muslimin, kusambaratika hii dunia ni jepesi mno mbele ya Allah subhana Kuliko kuimwaga damu ya Muislamu. Wasaha anhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi annahu qala, na imethibiti kuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la yazalu rajulu fi fushatin min dini ma lam yusib daman harama, Muislamu ataendelea kuishi maisha raha, maisha ya nafuu, madamu hajamwaga damu ambayo ni haramu damu hiyo kumwagwa. Aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah fahuwa ma'sumu dam haramun qatluhu wa qitaluhu. Yoyote aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni haramu kumpiga vita na ni haramu vile vile kumuua. Na kwa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoa maneno makali kwa Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma pale alipoitoa silaha yake akamuua mtu ambaye alisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. An Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'than min almuslimin. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kutuma kikosi cha Waislamu wakapambane na watu fulani walioiacha haki kwenye kabila la Juhaina. Walipofika katika mapambano, mapambano yakaanza mpaka yakashtadi. Akaonekana bwana mmoja katika maadui ni mkali mno katika kuwashambulia Waislamu. Hakuna fursa anayoipata isipokuwa anaitumia katika kumjeruhi Muislamu au kuimwaga damu ya Muislamu. Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu alipomuona huyu bwana, naye akaona amfuatilie. Huyu bwana akawa anakimbia mpaka akafika sehemu akawa hana namna, anachoona mbele yake ni upanga wa maut uliobebwa na Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu. Faqala dhalika ar-rajul, yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Faqatalahu Usama. Pamoja na kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Usama ibn Zaid akamua. Habari zikafika kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadaa Usama. Rasulullah alayhi salatu wasalam akamuita Usama, akamwambia, ya Usama, aqataltahu, hivi kweli umemuua? Akasema, ya Rasulullah, kana yaqtulu almuslimin waqad qatala fulanan wa fulanan wa fulanan, alikuwa anawaua Waislamu, amemuua fulani na fulani na fulani. Bwana Mtume akamwambia, aqataltahu ba'dama qala la ilaha illa Allah, hivi ulimuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Akasema, ya Rasulullah, inma qalaha muta'awwidhan ay khawfan min as-silah, aliyasema haya maneno kwa kuogopa upanga wangu. Faqala alayhi salatu wassalam, fakaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah. Usama, utaifanya nini la ilaha illa Allah ya huyu bwana itakapokuja siku ya Kiyama? Akawa anayarudia haya maneno salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah, kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah. Na wewe ambaye unamuudhi Muislamu ambaye ana la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, laalla unamuudhi kuwaridhisha wanadamu wenzako, huenda unamuudhi mpaka kuimwaga damu yake kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Madha tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyama wallahu khasmuk, utaifanya nini la ilaha illa Allah itakapokuja siku ya Kiyama? Ulimuua mtu ambaye ana la ilaha illa Allah, ulimuudhi mtu ambaye ana la ilaha illa Allah, na hakika hasimu wako si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika yale aliyoyapa heshima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, malul muslim ni mali ya Muislamu. Qala alayhi salatu wassalam, kullu almuslimi ala almuslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu, kila Muislamu ni haramu kwa Muislamu mwenzake, damu yake, mali yake, pamoja na heshima yake.
Zama hizi zimebuniwa njia mbalimbali za hadaa kwa ajili ya kula mali za watu bighairi haq. Lakini tambua wewe Muislamu kwamba ni haram thumma haram thumma haram an taakula mala ahadin bighairi haqqin musliman kana au kafira. Ni haramu kula mali ya mtu pasi na haki, awe Muislamu ama asiwe Muislamu. Wasma ila kalami Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man iqtata'a mala mri'in muslimin biyamini, yoyote ambaye atamega mali ya Muislamu kwa kiapo chake na umegaji ambao hauna haki, harama Allahu alayhi aljanna wa aujaba lahu an-nar. Allah subhanahu ataharamisha pepo kwa mtu huyo na itakuwa ni wajibu kuingizwa motoni. Akasema mmoja katika masahaba, ya Rasulullah, walau kana shay'an yasira, hata kama hiyo mali iliyoliwa bighairi haqi ni kitu kidogo. Faqala alayhi salatu wassalam, walau kana qadiban min arak, hata kama itakuwa ni kijiti cha mswaki. Atakayemega, atakayenyofoa, atakayekula mali ya Muislamu bighairi haqqin, Allah subhanahu wa ta'ala anaharamisha mtu huyo kuingia peponi na makazi sahihi yatakuwa ni motoni, hata kama hicho alichokidhulumu ni mfano wa kijiti cha msuwaki, ni mfano wa kijiti cha msuwaki, malun yasir. Lakini madamu umeila bighairi haq, umekwenda kutingisha hasira na ghadhabu na chuki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, enyi mlioamini, msiliane mali zenu baina yenu kwa batil, lakini kama mtafanya biashara zinazokubalika, hakika hiyo ni njia ya halali. Ala wa inna min suwari akli amwali nnasi bilbatili ma yali, natambueni kwamba katika namna za ulaji wa mali za watu bighairi haqqin ni kama hizi zifuatazo. Minha matlul ghaniyi, ni kuchelewa kulipa deni unalodaiwa ile hali muda wa kulipa umefika na uwezo wa kulipa unao. Kama unaendelea kuchelewesha, basi tambua kwamba unaendelea kula mali ya mwenye haki yake pasi na haki. Qala alayhi salatu wassalam, matlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji wa malipo kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa na muda wa kulipa umefika, hiyo ni dhulma. Lakini vile vile katika ulaji wa mali za watu bighairi haqqin ni kuwafanyia hadaa na kuwadanganya na kuwarubuni fil muamalati tijariya, katika miamala ya kibiashara. Wapo ambao hawauzi bila kiapo, hawanunui bila kiapo, na wanaponunua wanatoa macho wasipunjwe, lakini wanapouza wao ndio wapunjaji wa kwanza. Kile kinachobaki katika haki ya mtu kikiingia katika matumizi yako, kikiingia katika tumbo lako, fa'lam annaka akalta malan harama walau kana yasira, tambua kwamba umekula mali ya haram hata kama itakuwa ndogo kiasi gani. Wa min arwa'i ma yudhkaru fi hadha albab, na katika visa vizuri vinavyoelezewa katika mlango huu inasemekana kwamba kulikuwa na mfanya biashara mmoja alifikia kilele cha uadilifu katika kutumia vipimo ikiwemo mizani. Alichokuwa anafanya anapojiwa na mteja, kama anaipima ile bidhaa ikiwa kwenye mfuko au kwenye bahasha, upande wa jiwe vile vile anaweka bahasha mfano wake au mfuko mfano wake, sababu anasema iwe itakavyokuwa, ninachouza mimi ni sukari, sio mfuko wa kutilia sukari. Kama naweka juu ya mizani sukari ikiwa kwenye mfuko, ina maana huu mfuko pia utatengeneza uzito, hata kama ni kidogo. Nitakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala atakaponiuliza, fulani ulimuuzia sukari lakini ulimpunja kidogo, fulani ulimuuzia mfuko lakini kwa bei ya sukari. Kwa hiyo anasema firaran min hadha dhulmi, ili niepuke hii dhulma, kama sukari iko kwenye mfuko na upande wa jiwe vile vile naweka mfuko mfano wake.
Ni nani ambaye leo ana uadilifu wa sampuli hii katika miamala yake ya kibiashara? Bali huenda yule ambaye anajitahidi ili afanye kilicho cha sawa, jamii ikamshangaa kwamba kutoka kimaisha. Wallahi wa billahi wa tallahi, ni bora kwako uchelewe kuliko kwenda kuuramba wachuya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min suwari dhulmi fi amwali nnas, na katika namna za kudhulumu mali za watu ni kuwahonga mahakimu au majaji au wanaosimamia kadhia ili wakumegee kipande kwenye mali ya mwingine pasi na haki. Na watu hii wanaita kuwa ni fursa. Inawezekana mtu yeye ndiye dhalim, lakini madamu ana uwezo atafanya kila namna, atapenyeza mpaka rupia ili yule ambaye ana haki yake aikose haki yake, na huyu asiye na haki ndiye aipate haki. Hata kama hakimu atakupa haki, lakini madamu wewe huna haki, tambua kwamba unachochukua ni makaa katika makaa ya moto. Amua kuongeza ama kupunguza. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha nnas innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum alhana bihujjatihi min ba'd, enyi watu nyinyi mnaniletea mashtaka na baadhi yenu wana ufasaha zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo yoyote ambaye nitahukumu kwa ufasaha wake nikampa haki ile hali hana haki, basi atambue nimemmegea sehemu katika moto, akitaka achukue ama akitaka aache. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wassalatu wassalamu ala rasulillah القائل فيما صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أيها المسلمون عباد الله, kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna namna ya kufaulu fi dunya wal akhirah nje na utaratibu wa uchamungu tuliwekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Waislamu, tambueni kuwa maisha ya dunia ni starehe ya muda mfupi, na kila mmoja katika hii dunia ni msafiri. Iko siku ataondoka, sawaan atawahi ama atachelewa, lakini kama alivyosema Allah subhanahu, kullu man alaiha fan, kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi kitaondoka. Ikiwa hivyo ndivyo, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, iogopeni siku ambayo waja wote watarudishwa kwa Allah subhana, alafu kila mmoja atalipwa kwa kile alichokifanya, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna malipo yatakayopotea. Kama ni kheri utalipwa kwayo, kama ni shari utalipwa kwayo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika yale ambayo yamepewa heshima na Allah subhanahu wa ta'ala, irdul muslim ni heshima ya ndugu yako Muislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelekeza tuijali heshima ya Muislamu na utu wa Muislamu, tusimuingilie katika heshima yake, tusimchafue katika utu wake. Ndiyo maana ukiangalia utaratibu wa dini kumewekwa haddi ambayo inaitwa haddul qadhfi, hukumu ya kusingizia. Yoyote ambaye atamsingizia mwenzake asiwe na ushahidi, basi huyu kuna bakora anatakiwa achezee kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu. Kwa nini? Ili heshima za watu zibaki kuwa ni sehemu ya kuheshimiwa, zibaki kuwa ni kitu chenye hadhi na ni kitu ambacho kina heshima. Ndio maana sheria imekataza kusengenya, ndio maana sheria imekataza usabasi, ndio maana sheria imekataza uongo. Qala alayhi salatu wassalam, atadruna malghiba? Anawauliza masahaba, mnajua kusengenya ni nini? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema mtume Allah na mtumewe ndio wanaojua. Faqala alayhi salatu wassalam, dhikruka akhaka bima yakrahu, Kusengenya ni kumtaja nduguyo Muislamu kwa kitu ambacho hapendi atajwe kwacho, ni kumvunjia heshima yake, ni kumvunjia utu wake. Faqalu ya Rasul Allah, araaita in kana fi akhi ma aqul? Masahaba wakauliza, ya Rasul Allah, unaonaje ama hukumu iko vipi ikiwa nimemtaja ndugu yangu kwa jambo asilolipenda lakini kweli analo? Faqala alayhi salatu wassalam, in kana fihi ma taqul faqad ightabta wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatta. Ikiwa lile unalomsema kwalo kweli analo, huko ndio kusengenya, na kama hana, huko kunaitwa kusingizia na wala sio kusengenya. Bali sheria katika kututahadharisha kuwakera ndugu zetu katika imani, mpaka imeelekeza tujali hisia za ndugu zetu, tusitoe maneno ambayo yatakwenda kuwaumiza, tusitoe maneno yatakayokwenda kuwakera katika nyoyo zao. Rawa al-Imam Muslim fi sahih anna Aba Sufyan marra bi Salman wa Suhaib wa Bilal. Al-Imam Muslim amepokea katika sahihi yake kwamba Abu Sufyan kabla ya Uislamu wake alipita sehemu wakiwa wamekaa baadhi ya masahaba kama vile Salman al-Farisi na Suhaib na Bilal radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wakasema hawa masahaba, wallahi ma akhadhat suyufullahi fi unuqi aduwi llahi ma akhadhaha, tunaapa kwa jina la Allah, inaonekana panga za Allah bado hazijakamilisha wajibu wake kwenye baadhi ya shingo za maadui wa Allah. Abu Sufyan wanamuona anatembea anakatiza, wakati huo si Muislamu. Wakasema huyu inaonekana kuna upanga haujamfikia, alitakiwa awe ameshaondoka. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akayasikia haya maneno, akawaambia, taquluna hadha li shaykhi Quraish wa sayyidihi, jamani mnasema haya maneno kwa mheshimiwa kama huyu? Kina Salman wakanyamaza. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akaendelea na habari zake, lakini mwisho akakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuelezea aliyomuelezea, lakini pia akamsimulia hili tukio na maneno aliyowaambia kina Salman. Faqala alayhi salatu wassalam, ya Aba Bakrin la'allaka aghdabtahum, la in kunta aghdabtahum faqad aghdabta rabbak. Ewe Abu Bakar, kwa haya maneno uliyowaambia kina Salman, na hisi utakuwa umewakera, na hisi utakuwa umewakera, na hisi utakuwa umewakera. Abu Bakar Siddiq sayyid min sadati Quraish, ni mtu na heshima zake. Salman al-Farisi, Suhaib ar-Rum, Bilal al-Habashi ni Waislamu wa kawaida, lakini madamu ni Waislamu, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamfundisha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ulitakiwa uchunge hisia zao. Umesema haya maneno kuonyesha kwamba inawezekana Abu Sufyan kwako ni bora kuliko kina Salman. Imewaumiza hii, la in kunta aghdabtahum faqad aghdabta rabbaka, ikiwa umewakera, ikiwa umewakasirisha, basi tambua umemkasirisha Mola wako. Abu Bakar Siddiq akarudi kwa hawa masahaba akawaambia, ya ikhwata aghdabtukum, ndugu zangu niliwakera, naomba mnisamehe. Wakamwambia, la alayka ya Abu Bakar, usijali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumalizie na hadithi mashuhuri akionyesha kwamba Muislamu anatakiwa aheshimiwe katika mali yake, damu yake na heshima yake. Qala alayhi salatu wassalam, atadruna man almuflis, mnamjua muflisi ni nani? Hii hadithi kila mmoja anaijua, lakini kikubwa ni kuifanyia kazi. Qalu ya Rasulullah, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflisi kwa mtazamo wetu ni mtu ambaye hohe hahe, hana kitu. Faqala alayhi salatu wassalam, almuflisu min ummati man yati yawm alqiyama bisalatin wa zakatin wa siyam. Muflisi wa kweli ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, masha Allah, swala yake imekamilika, masha Allah, ametoa zaka vizuri, masha Allah, alifunga kwa ukamilifu, lakini wayati waqad shatama hadha, alivunja heshima ya mtu, wadaraba hadha, wa akala mala hadha, wasafaka dama hadha, kuna fulani kampiga, kuna fulani kamtukana, Kuna fulani kaimwaga damu yake, sijui kuna fulani kamnyang'anya mali yake bighairi haq. Amekusanya yote ambayo ni haramu kumfanyia ndugu yako katika imani. Kinachotokea nini? Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, zitamegwa au yatamegwa yale mema yake. Fungu atapewa huyu, jengine atapewa huyu, jengine atapewa yule. Fa in faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi ukhidhat min khatayahu faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Ikiwa mema yake yatamalizika, yatachukuliwa maovu ya wale aliyowakosea, atapewa mzigo wa maovu, hatimaye moto itakuwa ndiyo makazi yake. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja kati yetu aone heshima ya Muislamu mwenzake, asijaribu kumkera kwa namna yoyote. Wewe Muislamu unatakiwa kuwa ngao kwa Muislamu mwenzako, usiwe mlango wa udhia kwa ndugu yako katika imani. Leo kuna watu wanafanya makusudi kuwaudhi ndugu zao katika imani, wakiulizwa kwa nini mnafanya hivyo, wanasema hata bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam udhiya wa sabar. Wewe kuwa na subra bana, hata Mtume alikerwa lakini akawa na subra. Kwa hiyo ndio unanikera ili niwe na subra. Naam, Rasulullah alikerwa. Alikerwa na nani? Alikerwa na Abu Bakar, alikerwa na Umar, alikerwa na Uthman? La, alikerwa na kina Abu Lahab na kina Abu Jahl na wengine katika maadui wa Allah subhana na maadui wa Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo kama unasimama nafasi ya kumkera Muislamu mwenzako, maana yake umesimama nafasi ya maadui wa Allah subhana, maadui wa Mtume alayhi salatu wassalam, na maadui wa dini kwa ujumla. Ni nani ambaye anataka kusimama upande huo? Kama hayupo, basi usiwe mlango wa kumkera Muislamu mwenzako. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Hii sio dua. Sawa, naona mmeanza kuitikia amin. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.